Mingi na wewe ni one time. Nyanya imepanda, unasema ati Gachagua ati ni mkoloni beberu, beberu wale wa kitambo, ati Gachagua amekuweka anakunyanyasa, ati Gachagua lazima uende uiname kwa mguu yake ndio uende uongee na wa Kikuyu wakupee kura. Nyanya imepanda Ruto, na uangalie hapa Ruto, wewe ni one time, unaenda kutolewa kwa kiti. Ndugu yangu mwambie Ruto kitu, mwambie
Wewe Kipkasongo, nakwambia mimi ni one term.
Wewe ni one time.
The chairman of goons in Kenya.
Ehe, ehe, ndio hiyo.
The queen of goons. Tunakujua hata wewe sio prince.
Si ndio?
Wewe ni queen. Queen of goons.
Yeye ni queen. Ehe.
Huko wenye unatumia goons.
Ehe.
Mimi niko ready hapa na niko ready hapa na ukitushinda, mawe iko pale kwa barabara.
Ehe. Ehe.
Mawe iko pale kwa barabara, my friend.
Kasongo ni one time.
Wewe ni one term ya ukweli.
Na nyanya imepanda.
Ukitushinda hapa, tunaenda kuchukua mawe.
Eh? Kwanza nikuulize ndugu yangu, nyanya ni pesa ngapi sasa? Hizi ni 100.
Nyanya saa hii kutoka nunua nyanya hata wewe umenunua 100 wapi?
Si nimenunua hapa chini
Nyanya saa hii ni 250.
250 kwa kibanda.
250 kwa kibanda.
Na sukari bei yake ni ngapi?
Ai, sukari tuliacha kunywa chai, sasa hata sijui tunachemshanga maji.
Eh? Niliingia kwa Quickmart, nilipata sukari kilo 1 imeshafika 300.
Eh. Eh. Ai, sasa hiyo sukari yako ina 300 wapi?
Utanunua sukari kilo 1 ama utaenda kulipa simu ya mkopa?
Ei, ai nilipe simu ya mkopa.
Kasongo, wewe ni one time, moja nikwambie.
Mayai, wewe acha niwaambie.
Eh?
Mimi nikizaliwa kwa serikali ya Kibaki, nipata mayai ikiwa shilingi 9.
Ya, ehe. Ehe.
Saa hii mayai imefika mbao.
Sasa mayai ni mbao, mayai
Mayai ya kuchemsha saa hii imefika 30.
na ile mayai bonoko.
Alafu hapo unakuwa hapo unakuja kunipea 500 niseme tu tam.
Eh.
Hiyo 500 nitakula hiyo miaka 5. Shame on you, Dr.
Kasongo ni one time.
William Samoei Ruto.
Eh?
Shame on you. We don't fear you.
Nyanya imepanda, nyanya imepanda.
Na hiyo respect yenye tunakupea, ukicheza cheza tutatoa.
Eh?
Na mimi sikuogopi.
Wewe ni one time. Wacha kumweka na jina ya Gachagua hapa. Wewe ni one time. Muonyeshe kura hapa.
Wewe ni one time.
Wewe ni one time, ndio hii, ndio hii.
Na ukitushinda, nimekuambia ukitushinda hapa, tutaenda na kwa mawe sasa.
Ehe. Si ndio?
Tutaenda kwa mawe. Na ukitushinda kwa mawe, I swear ukitushinda kwa mawe, itakuwa mbaya.
Uko na ehe. Ehe. Wewe ni one time Kasongo.
Itakuwa mbaya.
Upende usipende, asubuhi asubuhi yeye ni one time.
One time. Na mapema. Asubuhi wewe ni one time, saa 7 wewe ni one time.
Saa 7 jioni. Naitwa Owen Comedian, kijana wa Homa Bay, Rebellion wa Gladys Wanga, Kabondo constituency, Rambo Ward. Sasa niwache niingie kwa mada. Watu wangu, ni uchungu sana, ni uchungu sana nikisikia William Samoei Ruto anasema ati wale wenye walikuwa wanabeba sufuria kwa kichwa yao walishaenda nyumbani. Ni uchungu zaidi nikisikia maneno kama hiyo, kama hayo inatoka kwa mdomo ya William Samoei Ruto. Mimi nalaumu vijana zaidi, vijana wadogo kama mimi, wamama, wazee, na walaumu zaidi. Mkisimama na serikali ya Ruto, mnasema anafanya kazi mzuri, na wale wenye wametufaitia kwa hii nchi wale sasa safirishwa wakapelekwa nyumbani. Nani alianza movement ya kuweka sufuria kwa kichwa? Si ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga sasa ako wapi? Raila Amolo Odinga alishaenda nyumbani. Huyo ndio Ruto alikuwa anasema alishasafirisha yeye akashapeleka yeye nyumbani. Mimi nawaambia kutoka from A to Z, hakuna siku mimi naweza support serikali ya William Samoei Ruto. Hii serikali ni sisi kama wananchi wa Kenya, na hii serikali we are against this government. Wewe kama wewe ni kijana, chukua kura. Mimi nashinda nikimwambia watu kila saa, hata nikienda Jacaranda, hata nikiwa hapa Pipeline, hata nikiwa wapi, chukua kura, usimame na kura yako, utoe Ruto kwa kiti. Ruto, wewe ni one term. Mimi sikudanganyi, mimi nakwambia ukweli. Wewe ndio ulipeleka Raila nyumbani. Ruto, wewe umeweka Wakikuyu ndani ya State House, unamwambia Wakikuyu wenye ulisafirisha Raila akaenda nyumbani. Unafikiria sisi tutafungua meno yetu tucheke na wewe? Wewe Ruto, wewe tutapiga hii kura na hasira mingi sana to make sure tumekupeleka nyumbani. Na hizo koti zenye unavaa, hizo koti zako zenye unavaa, hizo suti zako, utaenda nyumbani. Mimi kitu naweza kuomba Ruto, hizi barabara zote zenye ziko hapa Kenya usitengeneze. Wewe tengeneza tu barabara tu moja. Tengeneza barabara yenye inakusafirisha unaenda Sugoi. Hiyo barabara ndio utengeneze. William Samoei Ruto. Unaenda Sugoi Express direct. Na Ruto wewe ni one term. Sisi ni team Linda Mwananchi, team Babu Owino, Edwin Sifuna, James Aggrey Orengo. Sisi ni team one term. Upende usipende, unaenda nyumbani. Na sisi tuko na wewe. Siri ni kuchukua kura, tukae kwa kadi, tung'oe William Samoei Ruto kwa kiti, aende nyumbani. Wakenya wote, sidhani kama utapata mtu mwenye ako na bibi na ako na watoto. Hata wauni saa hii washachoka wauni. Wauni pia maisha inawapeleka mbio. Jumuuni saa hii haezi kula unga kilo 1 yenye alikuwa anakula wakati ya uhuru. Muuni haezi kula unga kilo 1 saa hii. Muuni anaenda ananunua ile unga dogo. Sasa maisha imepanda, nyanya bei yake iko juu, kila kitu iko juu. Wanawake wametuwekea maisha imeenda juu. Kama una pesa saa hii huwezi ona mapenzi na macho yako.
Huwezi ona mapenzi. Mapenzi wamepandisha juu, iko 7th floor. Na sisi tuko hapo kwa first floor chini. Sasa hii kama huna pesa huwezi pata mwanamke akupee mapenzi, huwezi pata. Wanataka pesa, ndio kwa maana unapata maisha iko juu juu ya William Samoei Ruto. Mimi nawaambia Wakenya wenzangu, huyu Ruto lazima tumwambie ukweli, yeye ni one term. Hata wale wenye wanafanya kwa serikali, hao watu pia wanahangaika juu ya Ruto. Wale wenye wako kwa payroll wanahangaika pia. Usidhani kama wanaweza pigia Ruto kura. Wewe mchukue kura. William Samoei Ruto alisema yeye ndiye alisafirisha Raila Amolo Odinga nyumbani. Yule wale majamaa walikuwa wanabeba sufuria kwa kichwa yao. Kwani nani alikuwa anabeba sufuria? Si ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga sasa hayuko. Kumaanisha ni yeye ndiye alimpeleka nyumbani. Sasa ni sisi na Ruto come 2027. Ni sisi na Ruto na ni next year si mbali. Tutang'oa yeye kwa nini? Kwa kiti. Ruto, mimi nataka nikwambie William Samoei Ruto. Mimi nataka nikwambie hivi. This time round hautaiba kura ya Wakenya. This time round tuta make sure tumepiga kura na tumelinda kura na tume make sure umeenda nyumbani. Hizi maneno unasema zinatoka kwa mdomo yako. Unajaribu kutuonyesha sisi vizuri sana. Wewe ndio ulijua venye Raila alisafirishwa akaenda kupumzika nyumbani. Raila aling'ang'ania hii nchi. Raila ndiye alileta constitution ya 2010. Raila ndiye ameweka saa hii kila mtu anaweza pata freedom ya kuongea. Watu wanaweza pata freedom ya kutembea kila mahali. Raila ameleta vitu mingi kwa hii nchi. Yeye ndiye ameleta hizi counties, yeye ndiye ameleta kila kitu kwa hii nchi. Raila ametufightia for a very long period of time. Raila ndiye ametengeneza chama kubwa ODM, ile yenye saa hii imekulwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed na hiyo timu ya Linda Tumbo, Linda Mwananchi Tumbo hiyo. Wamekula chama ya Raila wamemaliza. Wewe William Samoei Ruto, mimi nakwambia wewe endelea kubweka bweka hapo. Dawa yako tuko nayo. Dawa yako ni kuchukua kura, kuenda tung'oe wewe kwa kiti. Hakuna kitu utatuambia. Wewe ndio ulisafirisha Raila nyumbani na hutawahi toa sisi hapo. Na ni wewe ndio ulimwambia Wakikuyu, ukisanya Wakikuyu ukipeleka pale kwa State House, unawaambia venye wale watu waliweka sufuria kwa kichwa ulisafirisha nyumbani. Kumaanisha ni wewe ndio unajua chenye iliua Raila. Ruto, wacha nikwambie, wewe sio Yesu na president sio Yesu. President pia hawezi kuwa Yesu. Hata Yesu pia watu wa kwao walimkataa. Wewe, sisi kama Wakenya tumekukataa, uongozi yako ni mbaya na lazima utaenda nyumbani, upende usipende, na ni one term. One term siku zote, one term asubuhi, one term jioni, one term mchana, one term saa yote. Mimi kama nilikuwa nalala nikiamuka tu hivi nikistuka ni one term. Nafikiria tu venye utaenda nyumbani. Ruto, wewe ni one term, upende usipende, wewe ni one term. Wewe Gaucho, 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 Gaucho. Nikiwa hapa Rongai nakwambia hivi. Wewe wacha ujinga hiyo yenye uko nayo. Wewe Gaucho, Farouk Kibet na Raymond Omolo. Kama kitu yote itahappen kwa Babu Owino, Kisumu pale, James Aggrey Orengo, Edwin Sifuna, Osotsi, any leader wa Linda Mwananchi, wewe utajua hujui. Gaucho, wewe unakuanga mjinga zaidi. Hauna akili, sijui hata umepata kazi aje hii ya nini? Ya board member ya Mama Lucy. Wewe hata hujui hata spelling hujui. Hata ukiwekwa na ufanye dictation huwezi fanya. Huwezi hata andika hata Panadol Extra huwezi andika. Wewe sijui ulipata akili wapi ya kukuja kusumbua watu wenye wamesoma, wenye wako na akili kushinda. Gaucho, lazima ukae ukijua wewe ni Mjaluo, na hata wewe hii justice yenye tunafightia, hii demokrasia ya Kenya yenye tunafightia, hata wewe itakusaidia. Uko na ujinga mingi wewe na Farouk Kibet, wewe na Farouk Kibet na Raymond Omolo. Mnakuanga na ujinga mingi sana. Hata mkifanya nini hiyo Kisumu tunakuja, mkae mkijua, na kitu yote ikifanyika kwa Babu Owino wewe Gaucho, wewe na hiyo mdomo yako kubwa yenye inakaa kama mandasi ya Tenbo, utajua hujui. Wewe utajua hujui, wewe utajua hujui. Pangeni hizo magunzi zenu, mpange hizo magunzi zenu, lakini mkae mkijua, mkae mkijua on 26 tunakuja Kisumu, mpende msipende. Yaani mwambie huyo Faruku wako tumesema on 26 tunakuja Kisumu na Raymond Omolo. Raymond Omolo, wewe kwanza tutakuja kufanya campaign mpaka huko Kidube, huko Kajipiri, huko mahali unatoka. Uko na red stomach na Wajaluo, na hao Wajaluo hawasaidii wewe kukula hiyo pesa yenye unakula kwa Ruto huko. Sio pesa unakula peke yako. Waache kutuletea ujinga. Sisi tuko kwa one term na hutatuusia sisi Cerelac tununue Cerelac. Ukae ukijua kitu yote ikihappen kwa Babu Owino, anything, Edwin Sifuna, James Aggrey Orengo, Osotsi, any leader, mtajua mjui. Na hata ni Kisumu, wewe ni Mjaluo, Babu Owino ni Mjaluo, James Aggrey Orengo ni Mjaluo, Osotsi ni Mluhya, Sifuna ni Mluhya, hata mkiua sisi, kila mtu atapelekwa kwao. Hey, utatupea kazi rahisi ya kusafirisha mabodi. Uko na wivu mingi na Babu Owino. You are a failure. Wewe hata hiyo body ni mahali umeenda. Wewe hata utaweka wagonjwa wote watakufa Mama Lucy Hospital. Wewe Gaucho, unafaa usipate hiyo kazi yenye ulipewa, utolewe kwa hiyo kazi. Wewe ni mtu umbwa zaidi wewe. Kuna ujinga mingi wewe Gaucho. Gaucho, endelea kupanga panga magusu huko Kisumu, hata ukipanga aje tunakuja. Wewe uko na ufala mingi sana wewe. Hebu nione.